Ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Maneno hayo makubwa kabisa.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mafanikio katika sekta ya afya ni mengi sana na mengine mshayasema katika hotuba yako. Kama mifano hai itaeleza machache ambayo yamefanyika kwa undani, ambayo kimsingi ameweza kuboresha kwa kiasi kubwa sana sekta ya afya katika muda mfupi wa miaka miwili wa serikali ya awamu ya sita. Mojawapo ni kama unavyoona miundombinu, vituo vya afya, hospitali mpya zimejengwa, vituo vya afya pamoja na zahanati, ambavyo kimsingi ndani ya muda mfupi tumeweza kufungua vituo 38 na vingine viko hatua mbalimbali ya kuanza kufanya kazi. Pia huduma za upasuaji, tuna theater nzuri za upasuaji katika vituo vyetu vya afya na hospitali. Pia tuna huduma nzuri za huduma za mionzi ambazo katika hospitali zetu, katika vituo vyetu sita kuna huduma za mionzi pamoja na huduma za maabara zimeweza kuimarishwa katika maeneo yetu, ambayo anafanya kwamba wagonjwa waweze kupata huduma ya uchunguzi kabla ya kupata matibabu. Pia zaidi ya eneo hilo, pia zaidi ya matibabu, kuna masuala mengine mengi ambayo yamefanyika katika kipindi hiki ambayo yanaendelea kuboresha sekta yetu ya afya, hasa swala zima la upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Serikali imezidi kuongeza bajeti katika eneo hili na upatikanaji wa dawa umezidi kuongezeka katika maeneo yetu, na hii inasaidia sana katika kuboresha huduma za afya, na tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa jambo hili. Pia hili jambo jipya kwa sasa tuna center ya kituo cha huduma damu salama kanda ya kati ambacho iko hapa Dodoma, ambacho toka uhuru hatukuwa na kituo kama hiki, ambacho ni kipya kimeanza kutoa huduma, ambacho kimejengwa. Maana sasa upatikanaji wa damu salama umeongezeka katika eneo letu, na sisi kuwa mkoa wa Dodoma tunafaidika zaidi kwa sababu tuko hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo ina maana zamani tulikuwa tunachukua sampuli za damu tupeleke mpaka Dar es Salaam zirudi majibu. Majibu yatakuwa yanapatikana sasa, yameanza kupatikana hapa hapa. Kwa hiyo wananchi wetu wataweza kupata damu salama kwa wakati. Hilo ni jambo jema. Pia tuna kituo cha kulea watoto wanaishi katika mazingira magumu ambacho kimejengwa cha kitaifa eneo la Kikombo, ambacho kiko katika eneo letu. Kwa hiyo hili pia ni eneo la msingi. Tukawa na mabadiliko yanayoendelea ya uingia watu katika mji na mazingira mengine, maana watoto wale ambao watakuwa wanastahili kuishi mazingira kama hayo zaidi ya majumbani kwetu wana eneo zuri na ni kituo cha mfano nchi nzima. Hakuna kituo kama hiki katika nchi nzima. Zamani ulikuwa unatumia kituo cha Msimbazi Center ambacho ni cha zamani sana, lakini hiki ni cha kisasa. Wale ambao hawakijui kilipo eneo la Kikombo, na tia moyo waende wakakione, ni kituo kipya na ni kizuri. Pia kuna majengo ya huduma za dharura za wagonjwa ambayo yamejengwa katika hospitali zetu za Kongwa, Bahi pamoja na Kondoa. Haya ni majengo yamegharimu jumla ya milioni 900, na tunachoendelea nacho sasa tunaweka vifaa ili yaanze kutoa huduma. Kwa hiyo wananchi wote wanaokuja Dodoma wakipata dharura yote wanaweza kupata huduma hii. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru ambayo tunaamini kwamba itaendelea kuboresha huduma. Pia wagonjwa mahututi katika hospitali ya Mpwapwa jengo limejengwa zuri na tuko katika hatua kuweka vifaa. Kwa hiyo hatutegemezi huduma katika ngazi ya wilaya, utapata huduma huko huko, hutakuwa na haja ya kuja huku juu. Pia nyumba za watumishi zimeendelea kujengwa na zinaboresha huduma katika maeneo yetu. Naomba niishie hapo, nimkaribishe mwenzangu Salia.